Bana, ni kweli jana Stephane Aziz Ki ameagwa na yeye pia amewaaga wachezaji na mashabiki, na alipewa usinga kwa bwana captain katika mechi hiyo, na bahati nzuri mimi nilikuwa nisharejea. Unajua sisi jana tuliingia hapa saa 9 hivi kwa ndege ya kwetu kabisa mapema, na nikawahi kwenda kutazama ile mechi.
Ndio,
Stephane Aziz Ki alipewa usinga na alipambana sana kufunga goli ili aondoke akiwachia zawadi ya goli, lakini alishindwa kupata goli katika mazingira yote. Pambana pambana, akashindwa kufanya hivyo, lakini lengo lake ilikuwa ni kufunga goli ili aondoke akiwa na wananchi wamefurahi, lakini wamefurahi kutokana na mengi ambayo Stephane Aziz Ki ameyafanya. Unajua Stephane Aziz Ki ni moja ya wachezaji ambao wamewapa Yanga mafanikio. Ukiniuliza mimi kwa miaka hivi karibuni kuna mchezaji gani aliyosajiliwa kumfikia Stephane Aziz Ki, nitakwambia sijaona.
Low battery. Please charge.
Katika miaka hivi karibuni sijaona mimi. Stephane Aziz Ki amekuwa mmoja wa wachezaji hatari, tishio, bora ambao katika nyakati zote amewafanya Yanga wawe bora zaidi. Mataji matatu, lakini zaidi akifanikiwa kuwafikisha Young Africans hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, tena akiwa katika ubora wake. Sijui unasikia vizuri bwana.
ndio,
Lakini Stephane Aziz Ki robo fainali ile pale amefika dhidi ya Mamelodi Sundowns, anafunga goli, ndio kumbukumbu ambayo pengine watu wengi inawaumiza. Kafunga lile goli na goli likakataliwa. Unaona bwana eh? Kwa hiyo mpira wa Afrika huo, goli kabisa lile Stephane Aziz Ki likakataliwa, pengine Yanga walikuwa hao nusu finali, sio eh?
mpira wa Afrika huo.
Kwa amefanya mambo mengi sana. Msimu uliopita alikuwa MVP, amefunga goli za kutosha.
Magoli 21 katika mechi 27 alizocheza
Magoli 20. Yes. Yes, goli 21. Yaani ameinvolve kwenye goli nyingi zaidi. Kawapa Yanga taji, lakini yeye mwenyewe kajipa mpira.
kabisa, assist 8, hat-trick 2,
Ameondoka, kahusika katika mambo mazito mno.
Low battery.
Jumlisha assist hizo 8 pamoja na hizo goli 21.
Please charge.
Amehusika kwenye goli 29, mchezaji mmoja. Ni kitu ambacho ni ngumu sana kwa Yanga kuona kwa miaka hivi karibuni kutokea. Kwa hiyo amefanya vitu vingi sana vikatokea uwanjani ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo moment zote ambazo Yanga wamenufaika na wameenjoy ni Stephane Aziz Ki alikuwepo pale. Piga free kick ambazo zina faida zaidi. Piga magoli ya umbali mrefu. Kipa gani leo hii ambaye hana furaha mara baada ya kusikia Stephane Aziz Ki anaondoka? Kipa gani? Nitajie list ya makipa kwenye ligi yetu ambao hawajakutana na kimbembe cha Stephane Aziz Ki. Tajie.
ambaye hajanyanyasika,
Yaani ambaye hajanyanyasika. Piga sana. Kamara tu ndo hajafungwa. Pinpin.
hajapata mnyanyaso.
Kamara hajapigwa. Manula amepigwa. Yaani Manula ameanza kupigiwa kule mechi ya ilikuwa ni kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosas. Kaanza kufungiwa huko Manula. Pigwa kweli kweli huko na Aziz Ki. Manula akaja akapigwa kwenye ligi vizuri sana.
Low battery. Please charge.
Azizi kapiga yule goalkeeper ndefu anaokula mshahara mkubwa alafu shughuli hamna, yule wa Azam. Watu wamekuja wanamsifu, ametoka Ufaransa, ametoka pale Ahmada. Pigwa.
Amada.
Anapigwa mpira anaokotea hapa tobo chubwi, kapiga mno. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kusema kweli alitoa manyanyaso, lakini amewapa Yanga furaha sana.
Na ukiachana makipa pia vitobo ambavyo wamepigwa mabeki pia
Jamaa mfahamu mambo makubwa. Achana yote hayo, Stephane Aziz Ki msimu uliopita ilikuwa ndio msimu wake wa kuondoka. Kabla msimu huu, msimu tu ulivyoisha. Unajua alikuwa anapaswa kuondoka mapema. Msimu huu Yanga walipambana kumbakisha. Bilioni 1.3 inamzuia asiondoke.
Ilikuwa mbilinge mbilinge,
Mbilinge ilikuwa kubwa sana, lakini Stephane Aziz Ki inawezekana Mungu pia alitaka Stephane Aziz Ki abaki kwa sababu pia ameoa. Sababu sasa anaondoka na mke wake. Sasa labda pengine angeondoka ingekuwa hajaoa. Kwa inawezekana pia alikuwa anacheleweshwa aoe apate kilichochema aondoke naye. Hamisa Mobeto sasa anasafiri naye,
ndio
Low battery.
anakula mwewe sasa hivi. Unaona bwana eh?
Please charge.
Kwa hiyo utaona alichofanya katika ardhi ya Tanzania ni kitu kikubwa. Sasa anaenda Wydad Athletic Club, kwa maana Wydad Casablanca.
pale ambapo mlitua wakati mnakwenda.
Ehe, tulivyotua kwa vizuri unafuatilia sana maisha yangu wewe. Casablanca. Chuma kinatua huko na Stephane Aziz Ki sasa safari ya kwake imekwiva na hiyo jana imeianza. Of course leo saa majira ya saa 4 saa 5 anapaswa kukutana moja kwa moja na viongozi wa timu hiyo na moja kwa moja kuingia kambini kwa ajili ya kuanza kujifua kuelekea michuano ya vilabu vya dunia. Unaona eh? Na yeye ndo hasa amesajiliwa kwa sababu hiyo.
Na Wydad wanaanza kambi leo Mei 19.
Wanaanza kambi mara baada ya mapumziko yale. Wanaanza kambi leo.
Leo wanaingia kambini,
Ya, leo wanaingia kambini. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji ambao leo watatambulishwa
Low battery. Please charge.
ndio.
mbele ya wachezaji wengine ambao watawakuta huko ambao wamesajiliwa, lakini zaidi Ataenda kuungana na kina Seleman Mwalimu
Yuko Wydad.
Yuko Wydad pia. Kwa naye pia anaenda Wydad. Kwa hiyo wanakutana huko. Kwa hiyo anaenda huko, ingawa mpaka sasa hivi thamani ya pesa ambayo anaenda kusajiliwa Stephane Aziz Ki bado haiwekwi bayana. Ndio shida mpira wetu wa Afrika.
Buyout clause haijatajwa bado.
Bado haijatajwa na nafikiri itatajwa mara baada ya jamaa kusaini makaratasi yote. Lakini mpaka sasa bado haijawekwa, ingawa nimeambiwa ni mzigo mkubwa. Ngoma inasoma kwenye B, nimeona kuna watu wanajiandikia tu. Sema mitandao ya kijamii sasa hivi kila mtu anaweza kaandika tu. Kuna mtu anajiandikia eti Aziz Ki anaenda kwa milioni 400. Brother, 400 kwa Wydad. Aziz Ki anakubali milioni 400. Na wakati hapo kuna Al Ittihad Tripoli ya Libya ilikuwa imeweka mzigo mrefu.
Low battery.
Kulikuwa kuna vita pale Al Ittihad pamoja na Wydad Casablanca na Raja Casablanca.
Please charge.
Alio win battle ni Wydad kwa sababu gani? Ana michuano ya World Cup ya vilabu. Kwa hiyo akapanda dau mara mbili yake, mara tatu akafanikiwa anachukua chuma kile pale.
Na Yanga walikuwa wanawachezesha.
Sasa okay, Yanga anashindwa kuzuia milioni 400. Kwa hiyo mtu aache kutumia mitandao vibaya bana.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wanawachezesha mwenye dau kubwa, mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama.
Yes. Kabisa. Kwa Stefan anaondoka bwana. Lakini wakati Stefan anaondoka, watu wanajiuliza hivi kuna mtu kama anapata kweli tena mtu kama Aziz Ki kweli?
Ndio.
Watu wameanza kushaanza kuingiwa na ubaridi.
Lakini pia ubaridi ambao umebaki kwa mashabiki wa Yanga, David Pasco, na hapa wakati unaingia nilikugusia kwa sababu umetoka Morocco na nilikuuliza hapa taarifa kule Morocco zinasemaje, kwa sababu wachezaji ambao walikuwa na lengo ni wawili. Alikuwa anatajwa Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize.
Low battery.
Hawa ndio Wydad walikuwa wanawalenga.
Please charge.
Mzize mpaka sasa hivi anaonekana hataenda Wydad. Mzize ataenda Al Ittihad ambao wamefika zaidi ya ofa. Lakini ukiachana huko, Mzize pia anatajwa kwenda ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo Mzize ana soko lake liko juu zaidi kutokana pia na age ambayo anayo. Aziz Ki ana miaka 29 ya kwenye passport, sijui unanisikia vizuri. 29 kwenye
Passport ya kuzaliwa siri yake.
ya yeye atajua yeye sasa. Sijui utanipata vizuri. Kwa hiyo Mzize umri wake unambeba ujue, yule bado barobaro yule, anaweza akacheza sana mpira.
Ndio.
Kwa hiyo Mzize anaweza kapishana, yeye asiende Wydad akaenda sehemu nyingine kabisa. Sasa kata mti panda mti.
Panda mti.
Wakati Aziz Ki anaondoka tayari nilishasema ili Yanga itetereke, labda engineer pia aondoke. Yule engineer ndio kikwazo cha vilabu vyote hapo sasa hivi. Ataondoka Aziz Ki, atakuja Chuma. Aliondoka Nabi akaja Gamondi hapa.
Low battery. Please charge.
Watu wakapigwa sana. Tena Gamondi ndo akawa mbaya, piga sana watu mfululizo. Simba hajapumua anakuambia. Simba alikuwa anapigwa tu mfululizo hapa na Gamondi. Apiga misimu minne, alipiga mechi 4 mfululizo, sio? Anahangaika nao tu. Unaona?
Yaani hiyo ikawa shida, ziko pale pale ila tabu zikaongezeka.
Kabisa. Bora hata huyo Nabi. Kwa hiyo anaondoka, aliondoka Gobole kaingia AK47 Gamondi.
Akaondoka Gamondi akaja Saidi
Ramovic naye akawa anafunga watu 5 6 hizo timu zingine. Kwa hiyo sasa hivi bana, wakati Yanga na Aziz anaondoka, kuna chuma kinaitwa Gilberto.
Gilberto
Ushamsikia huyo jamaa kutoka Angola.
kutoka Angola.
Very soon chuma kinasinya kandarasi. Sasa huyu ni hatari. Usajo, huyu ni hatari huyu.
Gilberto.
Nasemaga oh, Dave unasifiaga, sijui nini. Mimi nimemuona kwa macho yangu na mimi nikimuona mchezaji mzuri mimi lazima niseme.
Low battery. Please charge.
Kwa sababu akija huko akifaa vibaya, shauri yake.
Mimi nikajua utasema kwamba akija huku akifanya vibaya bendera zigeukie kwako. Kumbe shauri yake.
Shauri yake. Sababu kama sisi kumwagia maua tumeshamuona ni mzuri, si ndio? Huyu ni nyota kutokea Angola, anacheza pale winga katika kikosi cha timu ya Petro de Luanda na anacheza kwa mkopo kutokea Orlando Pirates. Sio unanisikia eh?
Ndio, wamemtoa kwa mkopo.
Na pia timu ya taifa ya Angola pale. Mwamba kabisa huyu. Yeye amezaliwa tarehe 10 2001, ana miaka yake 24. Ni kinda kabisa huyu.
Ndio, kinda passport.
Kinda huyu.
Ndio.
Amepita katika maeneo tofauti tofauti, amecheza Libolo pale, Petro de Luanda, Orlando Pirates.
Na anacheza kwa mkopo sasa hivi Petro de Luanda mara baada ya kushindwa kupata nafasi ya kutosha pale Orlando Pirates.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo hii ni chuma kingine ambacho Yanga wanapambana nacho na ni wengi tu ambao tutakutajia, lakini bana za ndani, kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kunampa mwanya Mwamba wa Lusaka. Chama huenda akaongezewa kandarasi ya mwaka mmoja. Hiyo nakupa ichukue ndugu yangu, itakusaidia mbele ya safari. Kwa sababu sasa hivi wanaangalia sokoni, nani ambaye atakuwa yuko pale juu kama kiungo namba 10 ambaye atalainisha mambo. Wakikosa Chama inaweza kabaki. Kwa Chama aombe Mungu katika hangaika hangaika za Yanga wasipate namba 10 kama Aziz Ki.
Na huu ndio wakati wake na yeye wa kuwatingisha, waongeze dau
Sasa hivi hawezi. We, tingisha. Tatingisha na kuacha wale. Sasa hivi tulia baba. Tena Chama anapaswa kuomba hata mshahara wake upunguzwe kidogo ili abaki. Maana sasa hivi ataenda wapi? Akitoka Yanga ndo utasikia Ken Gold. Ndo utasikia kwenye ligi sasa, ligi yetu kwenye vilabu vingine vya chini. Simba na Yanga hizi ni timu kubwa.
Low battery. Please charge.
Ukitoka Simba ukaenda Yanga, ukatoka Yanga ukaenda Simba, mara baada hapo mpira wako wa Bongo umeisha. Lakini kama utataka utaendelea kubaki kwenye hizi timu zingine, Kagera Sugar.
kwa fomu yake ya sasa. Kaskazini acheze
Chama si alienda Berkane alifanya nini?
kwanyu.
Kwanyu ameenda Berkane na Kisinda. Sasa juzi tumeonyeshwa quality ya Berkane. Chama na Kisinda walikuwa na walaumu kwamba wale walikuwa hawapati nafasi ya kucheza. Sijui wananyanyaswa. Nyanyaswa vipi? Utapata nafasi kwa wale jamaa? Watu wanaweka hela mzee.
Bwana, umemaliza, tunarudi.
Mimi naondoka hapa.